Wageni waheshimiwa, makasisi kutoka majanibu mbalimbali, madiwani na wote mliofika, hamjambo. Ninawashukuru nyote kwa jitihada zenu kufika hapa ili kusherehekea siku ya watoto duniani. Sherehe hii ni muhimu sana kwani itawaelimisha wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Watoto ni hidaya tupewayo na Maulana na tuna wajibu wa kuwalinda na kuwakidhia mahitaji yao. Watoto kama viumbe wengine wanafaa kuonyesha upendo na wao pia watajifunza kuonyesha upendo huo, kwani samaki mkunje angali mbichi. Mzazi yeyote yule anastahili kujua kwamba watoto wana haki ya kulishwa vyema, kuvishwa vyema na kupata mahala pazuri pa kuishi na kupumzika wakati uchovu umewazidi. Ni jambo la huzuni kutawaliwa na ubinafsi, kwani humfanya mzazi kutomjali mtoto hata kidogo. Tabia kama hii lazima ikomeshwe, kwani si vyema kumleta mtoto duniani kisha ukose kumtimizia mahitaji yake. Elimu ni muhimu katika maisha ya kila binadamu. Hivyo basi watoto wafikapo umri wa kwenda shule hawana budi kupelekwa. Wazazi wasiwapeleke watoto shuleni kwenda kuhangaika huko, mbali na wasihi muhakikishe kuwa mahitaji yao ya shuleni yametoshelezwa. Elimu hii itawafanya watoto hawa wawe viongozi bora wa taifa la kesho. Iwapo tutawapa mafunzo tosha, basi hapana shaka kuwa taifa la kesho halitakuwa na ustawi. Natumai umebaini kuwa elimu ndio urithi mkubwa mzazi anaweza kumwachia mwanawe. Binadamu yeyote yule ana uwezo wa kufikiria na kuamua jambo. Watoto kama binadamu kamili wana haki ya kusikizwa. Wazazi tuwasikize wana hawa, kwani hata katika huu utoto wao wana jambo la kutekeleza. Tuwaelekeze na wala tusiwaamulie, kwani kuwaamulia mambo bila hiari yao tutaishi ningalijua, kama isemavyo majuto ni mjukuu. Jambo ambalo hunikera zaidi ni jinsi tunavyodhalilisha watoto wetu. Je, mtoto ana uwezo wa kufanya kazi ya shokoa? Wazazi, mbona tunawaingiza watoto hawa katika uwanja wa ajira na wangali wakebe? Watoto hawa wanaofanya kazi hizi za sulubu mara nyingi hupatwa na ugongo mbalimbali. Miili yao ingali changa na haiwezi kuhimili uzito huo wa kazi. Watoto, natumai mnanielewa vyema. Sisemi mkatae kuwasaidia wazazi nyumbani, bali msikubali kuajiriwa. Ikiwa sisi sote tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha watoto wanapata haki zao, basi dunia itakuwa pahali pa kuishi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni. Toa anwani mwafaka kwa makala haya. Anwani inaandikwa kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Haki za watoto. Unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Haki za watoto. Swali la pili, mwandishi anamaanisha nini kwa kusema watoto ni hidaya? Ana maana kuwa watoto ni zawadi kutoka kwa Mola. Si unapenda kutumia kalamu nyekundu, tumia nyekundu. Na nimesema nini hapo? Umeandika wapi? Zawadi kutoka kwa Mungu. Swali la tatu, kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Ni kwa sababu ingewaelimisha watu wote. Ingewaelimisha watu wote, wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Kwa hivyo ukisema tu ingewaelimisha watoto wote, unazoa ile alama. Watu wote.
Unapata alama zako 2. Swali la 4, taja haki tatu za watoto zilizotajwa katika makala. Na ukumbuke kuwa wakati wote ukipewa ufahamu, majibu yote yanatoka kwenye ufahamu, si nje. Kwa hivyo majibu, haki ambazo zimetajwa hapa, kwanza ni haki ya kulishwa vyema. Unalishwa vyema, kuvishwa, kupata mahali pazuri pa kuishi, pia kupata elimu, na mwisho mtoto ana haki ya kusikilizwa. Hizo ndizo haki pekee ambazo zinatajwa pale. Nimesema haki ya kulishwa vyema, kuvishwa vyema, kupata mahali pazuri pa kuishi, kupata elimu na haki za kusikilizwa. Nilikuwa nahitaji tatu tu. Taja methali mbili zilizotumiwa katika taarifa. Methali ya kwanza ni samaki mkunje angali mbichi, na ya pili iliyotajwa ni majuto ni mjukuu. Kwa hivyo methali hizo mbili pekee ndio zimetajwa: samaki mkunje angali mbichi na majuto ni mjukuu. Swali la 6, toa maana ya semi hizi. Kazi ya shokoa ni kazi ngumu. Kisha pale kuna bega kwa bega, ina maana ya kwa pamoja. Iwapo umeandika jibu zaidi ya moja, umeandika majibu mawili, jibu la kwanza unapata umekosa na la pili umepata, unapata 0. Kubashiri, usijisumbue. 7, watoto wanashauriwa kufanya nini? Kwa hivyo watoto wanashauriwa kusaidia wazazi na wasikubali kuajiriwa. Kusaidia wazazi na wasikubali kuajiriwa. 8, taja neno lingine lenye maana sawa na Maulana, Mola. Maulana pia anaitwa Mungu, Jalali, Rabana, Rabuka. Maulana bado. Na wasihi na waomba. Na mwisho wa kebe ni wadogo. Tuingie moja kwa moja katika matumizi ya lugha. Na ukiangalia katika matumizi ya lugha, swali la kwanza nimerudia mara kadhaa na bado, iwapo hata nilikupa nusu wakati ulianza kusema lugha tu, huko unapaswa kupata ile nusu. Kiswahili ni nini? Kiswahili ni lugha mojawapo ya Kibantu kutoka pwani ya Afrika Mashariki. Ndiyo ni lugha, lakini lugha gani? Ni ya Kibantu ambayo imetoka sehemu hii ya pwani ya Afrika Mashariki. Sehemu ya ba, Eleza maana ya ala ya kutamkia. Huwezi kusema ni ile ala ya kusema maneno. Huwezi tumia lile neno kuelezea maana yake. Ala ya kutamkia ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Ala ya kutamkia au ala za kutamkia ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Kwa hivyo kama ni umoja, ala ya kutamkia ni kiungo cha mwili kinachotumika kutamkia nini? Sauti. Swali la pili, tambua na ueleze aina mbili za ala za kutamkia. Kuna ala tuli na ala sogezi. Angalia ala sogezi haina na pale. Na unaeleze, lazima uelezee maana. Ala tuli hazisongi wakati wa kutamka sauti. Sogezi husonga wakati wa kutamka sauti. Ndio uweze kuzoa zile alama mbili ambazo ziko pale. Swali la cha, taja vipashio vya lugha kuanzia kidogo hadi kikubwa. Huo unaanzia kidogo hadi kikubwa. Kidogo wakati wote kinakuwa ni sauti. Sauti zikiungana pamoja zinaunda nini? Silabi. Silabi zikiungana pamoja zinaunda nini? Neno au maneno. Maneno yakiungana pamoja yanaunda sentensi. Ni moja tu alipata huyo, anasema. Ungeandika tu sauti, silabi hivyo. Umeambiwa uanze na kile kidogo. Na tulisoma hapa marudio ni muhimu ufanye. Kwa hivyo vipashio hivyo ni sauti zinakuwa silabi, zinakuwa neno, zinakuwa sentensi. Da, eleza sifa za konsonanti zifuatazo kwa kuzingatia kigezo cha namna ya kuzuiliwa hewa zinapotamkwa. Ukiambiwa namna ya unasema kwanza ba ni nini? Ba ni kipasuo. Kitu ni kama kinapasuka. Kipasuo ni sauti ya midomo. Ndio kuhusu haya mambo ni ya kukanganya tu, ni sauti ya midomo, midomoni pa ba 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 ba. Yaani ni sauti guna. Yaani ni sauti ambayo ni nzito. Guna. Kisha kuna fa, fa. Ni kitu kama kinakwama. Fa, fa. Kikwamizo. Fa ni kikwamizo. Na ni sauti ukisema fa, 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 unatamka kwa kutumia midomo meno. Mtu ananiandikia hapo ulimi. Kuna wakati midomo meno, na ni sauti ambayo Si ghuna, ni hafifu. Si ghuna. Yaani haisababishi mtetemeko wa nyuzi za kilota au nyuzi za sauti. Haitetemeshi, haina ule msepetuko wa nyuzi za sauti. Ndio maana tukasema kuwa ba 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 kipasuo ba, hata unasikia kitu kikipasuka, kipasuo ni sauti ya midomo na ni sauti ghuna ambayo ni nzito, inasababisha kule kutikisika au msepetuko wa nyuzi za sauti. Fa tumesema ni kikwamizo, sauti inatamkwa kutumia mdomo, meno na si ghuna. Si ghuna ni hafifu. Swali la A unaulizwa rahisi tu na unaona vizuri hizi ni irabu. Irabu O na U zina sifa moja bainifu, itaje. Umeambiwa tayari ni irabu. Unapaswa kusema zote zinafa, upaswi kusema ni irabu, umeshaambiwa ni irabu. Ni irabu za nyuma. Zinatamkiwa kule nyuma ya kinywa. Ukichora ule mchoro nilikufunza kuchora, hakuna ni za nyuma ya kinywa. Anasema tu ni irabu za nyuma nakupa. Swali la fa, onyesha miundo ya silabi katika maneno. Mwanamke, mpaka sasa hujui kwa ukiambiwa miundo ya silabi unaandika au ni konsonanti au miundo. Kwa mfano pale umeandikiwa mwanamke, unapaswa kusema kuna konsonanti, konsonanti irabu, hiyo ni mwa. Na konsonanti irabu, konsonanti, ke, konsonanti nini? Irabu. Ndio inakuwa mwa na m ke. Hii ndio miundo. Hii hapa ndio miundo sasa hii. Angalia ya pili hapa, chura. Miundo ni miwili, chu na ra. Hii hutamkwa kama konsonanti moja, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Hivyo. Hii huwa inatamkwa kama moja, chura. Miundo ni hiyo hapo. Angalia umeandika nini. Lazima uandike. Swali la ga, weka nomino zifuatazo katika ngeli zifaazo. Kibyogo. Kibyogo ni ngeli ya awa, hakuna ingine, ni hiyo tu, awa peke yake. Nikwambia ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa. Karatasi, wingi wa karatasi ni karatasi, ngeli ya ez. Tunga sentensi tatu tofauti kuonyesha kiimbo. Muhimu sana, nilikuwa nataka kuonyesha sentensi, lazima uandike kando inaonyesha taarifa, swali au nini pale kando, ndio nione ulielewa. Kuna mwanafunzi aliniambia kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti. Sijakuuliza maana, nimekuambia unionyeshe nini? Unionyeshe kiimbo. Kwanza unaonyesha kwa sentensi ya taarifa. Nakwambia unaitwa na mwalimu. Pale mwisho ukiweka kitone, unapaswa kuandika hapo kwenye mabano nini inaonyesha taarifa na kutaarifu. Nakwambia. Pili unasema wanafunzi wamefika. Tunaona kiimbo kinapanda pale. Ni swali. Au unaweza kuonyesha mshangao. Lo, umekula nyoka? Hata wewe unashangaa. Au unaweza kuwa ni ombi. Na ombi kumbuka kuwa ni rai pia. Tafadhali fika mapema kesho.
Hili ni ombi au ukipenda pia liite ni rai, wanakurai. Au pia naweza kutolea amri. Wakati wote amri lazima hata mwishoni iwe na kihisishi. Ondokeni hapa mara moja. Taja na ueleze aina zozote sita za maneno katika Kiswahili. Na haya tulifanya siku nenda siku rudi. Tunaanza na nomino. Nomino ni neno linalotaja kiumbe, kitu, hali, mahali na dhana fulani. Kiwakilishi hutumiwa badala ya nomino katika sentensi, au wakati mwingine wanakwambia huandikwa badala ya nomino katika sentensi, au hata naweza kukuambia huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Hicho ni kiwakilishi. Sisi, wewe, wao, hivi ni viwakilishi. Kisha kuna kivumishi. Kivumishi hufafanua nomino. Yaani huo unaambiwa ni neno linalotoa habari zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Kuna kitenzi. Kitenzi ni neno linaloeleza kuhusu jambo linalofanywa. Kuna kielezi. Kielezi ni neno linaloelezea zaidi kuhusu, au unasema kielezi hufafanua kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Hicho ni kielezi. Na nilifurahia sana, kuna wale ambao walikuwa wananielezea kuhusu kihusishi. Uhusiano, kihusishi. Nalikueleza hapa. Ni neno linaloonyesha uhusiano. Mimi husema ni uhusiano wa dhana katika sentensi, au unaweza kusema uhusiano wa nomino. Kwa hivyo ni uhusiano. Pia kuna kihisishi. Hisi. Hisishi. Hisi huonyesha hisia. Neno linaloonyesha Za moyoni. Neno kama lo, la haula, masala le, alhamdulillah, yani ni hisia. Kisha kuna kiunganishi, ni neno linaloleta pamoja dhana, au unaweza kusema ni neno linalounganisha maneno au sentensi, hata kirai. Huwezi kusema kihusishi neno ambalo kiwakilishi neno ambalo huwakilisha. Huwezi tumia neno lile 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 kuelezea maana yake ya pale. Hakwendi hivyo. Lazima uandike zote ziko wapi? Vizuri sana. Ni vizuri karatasi nikusanye baadaye niangalie vile umeandika. Na vile ameandika vizuri. Nakusanya. Swali la ja la pili pale, samahani si ja. Tambua aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Na nilikwambia unaandika maneno kwa herufi. Usiniandikie neno lote nzima pale, unaandika kila neno huwa linawakilishwa na herufi gani. Wewe unajua ni kiwakilishi. Kwa hivyo wewe unaweka ni kiwakilishi. Mkorofi ni kivumishi, herufi kubwa. Ulijificha ni kitenzi. Chini ya ni uhusiano, unaonyesha wewe mahali ulijificha, uhusiano wa wewe na mti. Kwa hivyo chini ya ni kihusishi, unaweka ha. Mti ni nomino na asubuhi ni kielezi. Unazoa alama zako zote pale tatu. Unda nomino kwa kila neno ulilopewa. Soma. Neno soma unaunda nomino. Unaweza kuunda nomino kama vile somo, msomo, kisomo, msomaji, usomaji, kusoma. Hujumu, kitenzi hujumu unapata nomino hujuma na kuhujumu. Hizo mbili tu. Hujuma na kuhujumu. Kisha swali la ka nilikuwa nimekuuliza rahisi tu. Eleza maana mbili tofauti za sentensi zifuatazo. Alimpigia mpira. Huwezi kutumia neno lile lile kueleza. Alimpigia, unaweza sema alipiga, hivyo ni sawa. Alimpigia mpira. Kwanza alipiga mpira. Alipiga mpira kuelekea kwake, au alipiga mpira kwa niaba yake, au alimpiga kwa sababu ya mpira, au unasema alimpiga kutumia mpira, ama unasema alipiga mpira ili aone. Unapiga mpira ili mwenzako aone.
La la. Kwa hivyo hapa nimesema mpira aliupiga kuelekea kwake kwa niaba yake, yani kwa niaba yake, yani badala yake. Kwa sababu ya mpira alipiga kwa sababu ya mpira, kwa maana ya mpira, kwa kutumia mpira, yani akachukua kifaa mpira akampiga nacho. Na pia alipiga mpira ili mwenzake aweze kuona, ili aone. Na pale lilikuwa anahitaji ngapi? Mbili tu. Swali la la, akifisha sentensi ifuatayo. Babake Musa alimnunulia mwanawe kalamu, kitabu na mkoba mpya. Kwa hivyo babake, unaanza sentensi kwa herufi kubwa. Babake, ba inaanza kwa herufi kubwa. Babake Musa, Musa ni nomino ya kipekee, ni jina la mtu, unaanza ma kwa herufi kubwa. Alimnunulia mwanawe kalamu, kwa sababu tumeanza kuorodhesha kalamu inapaswa, baada ya kalamu unaweka nini? Koma, hapo nakupa nusu nyingine. Kitabu na mkoba mpya. Baada ya kukamilisha mpya unaweka nini? Kitone. Kwa hivyo kila moja hapa nilikuwa nakupa nusu. Ukiandika babake, ukianza kwa ba herufi kubwa, Musa ma kubwa, koma nusu na kitone mwisho pale baada ya mpya nakupa nusu. Na kuna wanafunzi ambao si uvivu, uzembe. Unaenda pale mahali nimeandika sentensi unaweza kuhakikishia hapo ndani. Unataka wakati mwingine ukihakikishia hapo nitasema sijaona, sisaishi. Kwa sababu ni uzembe. Unapaswa si nimekuachia nafasi uandike sentensi na ufanye hivyo. Unasema shenzi mwalimu, shenzi. Nikirudi tutaanza kiambishi. Ni muhimu ukae kama unarudia. Ukae kila wakati